Timu sasa hivi unaionaje? Maana malalamiko ya wadau wengi haichezi vizuri.
Kwa kweli kuna tatizo, kuna makosa ambayo yamefanyika, kwenye usajili.
Na haya maneno umewaambia wao pia?
Nimewaambia clear words, nimewaambia wakiendelea kunikwamisha basi mimi nitatoka hadharani na kuwataja kwa majina.
Kama hawa watu wanaokwamisha bado wamo ndani ya Simba, mtaweza vipi kufanya ikawa mapema?
Binadamu anafanya makosa na strategy ya usajili ulifeli, tumegundua hilo na tunajipanga upya kuanza kuijenga Simba upya kwa ajili ya miaka 5 ijayo.
Na sasa tuendelee hapo hapo kwamba kumekuwa kuna maswali mengi sana kuhusiana na kwamba mmewekeza, kuna uwanja umetengenezwa, na mi bahati nzuri wakati fulani tuliongea na wewe ukaniambia kuhusiana na vijana. Una hamu ya kuwekeza kwenye vijana. Timu za Tanzania ukiangalia hata zinavyocheza, wachezaji wengi ni wa kigeni. Sasa nini Simba inafanya? Maana baada ya ile plani ya kwenye complex kule itengenezwa viwanja tu, nitarajia labda kuona inakuja majukwaa, inakuja vitu vingine ili kuonyesha kwamba sasa Simba ina wako na training center yao, au hili swala la kuchelewa kwa mchakato huu wa mabadiliko ndio inakwamisha haya mambo?
Kwanza huu ni mwaka wa 5 na mchakato wa mabadiliko haujaisha, na bahati mbaya kwamba kuna watu ndani ya Simba kwa namna moja au nyingine wanakwamisha huu mchakato, na ingekuwa mwekezaji mwingine ambaye asingekuwa na mapenzi na Simba siku nyingi angeondoka, lakini kutokana na historia yangu na club na navyopenda hiyo club, leo usipojua hatima yako nani ataendelea kuwekeza? Lakini mimi kila mwaka year in year out naendelea kuwekeza ndani ya Simba. Kwa hiyo na imani, lakini Mungu akitujalia transformation itakamilika, la kwanza. Lakini la pili, unajua washabiki kila siku ndio nawasihi mwenyekiti wa bodi na wajumbe wa bodi, nawasihi sana kwamba ni muhimu kupata mafanikio kila mwaka, ni muhimu, lakini pia ni muhimu kuwekeza kwenye youth development. Kwa nini tuwe na short term goals, lakini tuwe na medium term goals na tuwe na long term goals? Na kuwekeza kwenye vijana ni long term, lakini ujue kitu kimoja kwamba ukiwa na budget leo kwanza mimi nimeingia Simba tulikuwa na budget ya bilioni 20, bilioni 2. Leo bajeti yetu mwaka huu 2023 2024 inaweza kufika bilioni 20. Kwa hivyo budget imezidi mara 10 kwenye miaka 5. And this is a great achievement. Lakini kuna thought process ya watu ambao wanasema hapana, sisi tuwekeze kununua wachezaji, kununua wachezaji, kununua wachezaji, ambayo ni short term, ambayo utapata mafanikio, mara nyingine utafeli. Lakini mimi nimewasihi sana kwamba tujenge a youth academy, na mwaka huu nimewaambia kwamba, yani hiyo ni directive nimetoa kwenye bodi kwamba tutajenga youth academy, wapi tutafanya scouting nchi nzima. Kwa nini tunakwama kuto kufuzu kwenye robo finali? Ukiona juzi tumecheza na Raja, mwisho wa yote wale vijana wamefundishwa mpira utotoni. Wachezaji wengi wa Tanzania ambao wamecheza mpira mchangani, lakini kwa kuwa wana kipaji kizuri na kikubwa ndio wameweza kufika kwenye timu za Simba na Yanga, na hatimaye timu ya taifa. Lakini sisi lazima tubadilishe utamaduni kwamba tufikirie kuwekeza ndani ya youth development. Kwa hivyo tutafanya scouting nchi nzima, tutakuwa na 12 and under, tutakuwa na wachezaji chini ya umri wa miaka 14, 16 na 18. Natarajia kufanya joint venture na club moja kubwa ya nje ambayo siwezi kuitaja, ambayo itakuja itatusaidia na makocha. Sisi tutawasaidia pia kuwapa makocha wetu ambao wamebobea ndani ya Simba, ambao watatransfer knowledge na capacity, na baadaye tutawaleta Dar es Salaam, na Mo Dewji Foundation itawasomesha bure. Kama mtoto umemuona Ikungi au umemuona Kigoma akija Dar es Salaam, basi Mo Dewji Foundation itamtafutia familia, itaishi naye, atapata malazi mazuri, lakini huku atacheza mpira, lakini huku atapata nutrition nzuri ya chakula, huku Mo Dewji Foundation itamlipia masomo yake. Kwa kesho na kesho kutwa, hata kama hajafanyikiwa kwenye mpira, basi maisha yake itaendelea vizuri.
Umezungumza jambo zuri sana hapo katikati. Umesema kuna watu wanakwamisha na watu wanaokwamisha wako ndani ya Simba, lakini matarajio ni kuona mchakato unafanikiwa. Kama hawa watu wanaokwamisha bado wamo ndani ya Simba, mtaweza vipi kufanya ikawa mapema?
Ndio maana bahati nzuri nimefanya nao mkutano na nimewaambia kwamba wale ambao wanakwamisha hili jambo na wajua na wafahamu. Kwa hivyo wakiendelea kunikwamisha, basi mimi nitatoka hadharani na kuwataja kwa majina. Alafu hatma yangu na hatma yao tutawachia kwa wanasimba.
Na haya maneno umewaambia wao pia.
Nimewaambia clear words, nimewaambia, na tumeweka timeline kwamba wamalize huu mchakato kwenye muda ambao tumekubaliana, na kama wasipofanya na wakipinga hili jambo, kwa nini hili? Maanake unapinga katiba, unapinga maazimio ya wanachama. Kwa hivyo mimi itabaki nitaenda hadharani kuwataja kwamba sasa tukuachie hatma yetu kati yangu mimi na hatma yao, wanachama na washabiki wa Simba ndio waamue.
Simba sasa hivi inacheza Champions League, imekuwa ndio timu ambayo inategemewa kimataifa kwa Tanzania. Yanga na wenyewe unaona wanakuwa naweza nikasema wanashawishiwa au wanavutiwa na Simba. Sasa Tanzania tuna Simba na Yanga. Wewe unaangalia mechi za Simba tu. Umesema Simba isipofanya vizuri imefikia mpaka unalia. Je, unavyoifuatilia timu sasa hivi unaionaje? Maana malalamiko ya wadau wengi haichezi vizuri.
Kwa kweli kuna tatizo, kuna makosa ambayo yamefanyika, makosa ambayo yamefanyika kwenye usajili. Tumesajili wachezaji ambao hawaperform. Kwa hivyo mara hii tunakuja na mfumo mpya, tunabadilisha system nzima ya scouting. Maanake tutakuwa na watu wetu wa ndani, lakini watakuwa wanashirikiana na watu wa nje ambao ni maprofessional, alafu baadaye watakuwa wata propose hawa wachezaji na baadaye ndio tutaamua. Kwa hivyo, lakini lazima pia tujue kwamba unajua mpira lazima uwe una cycle, kwamba miaka 5 tukumbushane kwamba kwenye historia ya Simba kwenye hii miaka 5 tumepata mafanikio makubwa haijawahi kutokea kwenye historia ya Simba. Na kwa bahati nzuri au bahati mbaya, washabiki wa Simba wanasahau wapi tulipotoka na wapi tumefika. Leo hii kufika hapo tulipofika, ujue kwamba watu wamehangaika sana. Watu Hawajalala, wametoa jasho. Kwa hivyo binadamu anafanya makosa na strategy ya usajili ulifeli, tumegundua hilo na tunajipanga upya kuanza kuijenga Simba upya kwa ajili ya miaka 5 ijayo.